Nimekukawia ama ulikuwa umetekwa?
Bado weekend ndio inaanza.
Weekend wewe kwanza hii weekend hujapatikana hapa. Ama ilikuwanga ni nini? Venye ilikuwanga long weekend.
Sherehe, sherehe. Unajua siku hizi hatuogi hata mguu.
Lakini kuna jamaa aliniambia alikuona mahali na mama.
Ah,
Ama si wewe?
Ulikuwa umedunga kudunga sasa ilikuwa design ya
Si unajua kila mtu kwa hii dunia ako na dream. Ah, aliona tu.
Si wewe. Lakini hapo kwa mama ukipata wawili
utakuwa
unaweza patia hii moja.
Unajua vijana wanafikiria siku hizi hustle ni mumama.
Kwani hustle ni mtupatie kazi. Hustle ni
Hustle ni ile unajituma, yani kwa mama kwenu unajituma kufanya.
Si kwa mama pia unajituma bro.
Shida sasa kila mtu sasa anaongelelea kujituma na mtu wapi tunajituma wapi?
Umeona? Unajituma hela.
Sasa kila mtu anaambiwa wewe jitume, lakini sasa kwa kujituma hakuna.
Jitume tu.
Unajituma wapi?
Hakuna, ujue hiyo ya mumama ni ya bure. Juu hata kama ni kujituma yenye unamaanisha, ile ni ya ile nyinyi wote mnajituma, si ndio? Wewe unafanya, yeye anafanya. Nyinyi wote mnasikia vizuri. Ala. Hiyo si kujituma, hiyo mnajiplesha.
Kwa mama hakunanga ati story na yeye kujituma.
Bana
Ukiwa na mama unaweza kuwa na mama na unafanya nini? Wajituma.
Sasa si ndio nakwambia kukuwa na mama si hustle.
Kuwa na mama ni hustle pia.
Ati mama.
Kila kitu ni catered.
Sasa unaongelelea mama ama mama?
Kila kitu ni catered. Mama. Sio baba. Sio baba. Kuwa na mama kila kitu ni catered. Sawa.
Kila kitu unamaanisha.
Like utakuwa na mama. Mama. Mumama.
Ah, sure bet.
Ah, zi.
Acha ufala.
Walai sijai kuwa na mama mimi.
Kweli.
Hadi siponyo hivi. Ah, zi.
Upendi?
Kila kitu ni mimi.
Ni kukosa ama ni
Ah, si ati ni na hadi sijai jaribu.
Tuseme
Sijai try. So siwezi sema ni kukosa ama si kukosa. Juu sijai try.
Sasa hii ukitoka hapa nje ukatiwa na mumama, utamkataa?
Sasa na sitaki. Nakubali aje.
Utaingia box.
Aje sasa. Na sitaki.
Kwa nini?
Si juu sitaki.
Unaogopa?
Juu sitaki.
Na mama anafaa kukuwa na miaka ngapi hivi? Mama ni miaka ama ni pesa?
Mumama ni kama
Ni
Miaka na pesa.
ni ile.
miaka na pesa.
Miaka na pesa.
Miaka na pesa. Huwezi kuwa na 20 years na ni mama.
Mama ni mwenye ako tuseme ni miaka.
Ah, si haiwezi kuwa miaka.
Miaka na bado na pesa.
Sasa ndio kwa kitu kaka 25 tunaweza sema
Si miaka.
Ni mama.
ni mama.
Kama anakusponsor. Hiyo ni
Hiyo si mama.
Ah, sio hiyo sio mama.
Mama ni mtu ni a female mwenye ni mzee na ako na do.
Ndio.
Na dem na okay, na dem kwa miaka 30 hivi.
So wenye hawana do, wenye hawana do sio mama.
Okay, ni mama lakini
Ni mama
Huyo ni mama.
ana do.
lakini kutoka na miaka 35.
Huyo ni mama. Mwenye ana pesa huyo ni mama. Sawa.
Kwani wewe ulipata miaka ngapi? Wako na miaka ngapi?
Sikia,
Mimi sijaipata.
Oh.
kama umezeeka na una pesa, wewe ni mama.
Bas.
Lakini ukishazeeka na uko na doo, wewe ni mama.
Na kama hauna,
Wewe ni mama.
wewe ni mama kama hauna.
Mama.
Lakini kama uko na, wewe ni mumama.
Wewe ni mama.
Na baba
Hii mu ina stand ya nini ama inasimamia?
Si pesa, M-Pesa.
Hiyo ni geli, hiyo ni geli, geli ya babu mu.
Kwani ni M-Pesa.
Pesa afu mama.
Ama
Hata afadhali ungesema mukuchu. Mu inasimamia mukuchu ama?
Ni
ni hivyo hivyo tu.
hivyo tu the same.
Hivyo hivyo tu hivyo.
Sige kama M-Pesa.
Sasa unajua. Sasa unajua.
Tuseme dem ako na madoo.
Dema kwa miaka ngapi?
Haya, alafu amekuweka. Nimeongelea dem eh. So dem anaweza kuwa jazaa.
hivyo ndio nilikuwa nauliza.
Ako miaka kaa ngapi?
Eh?
Hata
Dhate.
30. Huyo si mama.
sana sana kuzaa hata si yenyewe inamfanya kuwe mama ama mama.
Simuko age mates. Juu kuna mwenye amezaa na ako 20. Hata ako na 18. Kuna
Yeah.
Hata kuna mwenye ako 50 na hajazaa.
dema ako na 18 na ako na mtoi.
Lakini hiyo semeni tu ni jina, si ati ni nini.
Hajazaa. Ni miaka na pesa.
Bana wewe acha nikuulize, ukaekwa na demu utakuwa unamuita mama?
Okay, unajua hadi wewe mwenye ako na bado huwezi muita mumama.
Lakini wewe ukinini
Lakini
Ati mumekaa hivi kwa meza wewe mumama nibadilishie.
huwezi muita, huwezi muita.
Siwezi muita.
si yeye unaita, lakini
Hadi utusi.
Utamuita.
mkipiga story mahali utasema hata yeye anajua ni mama wako, like anajua.
Hata yeye anajua ni mama.
Na wanaitangwa wanyanye.
Okay, tukuje kwa wazee kwa Huyo ndo
Wanyanye.
Huyo
wako.
Mnyanye huo ni wako.
hatumjui.
Oh, huyo ndo mjui.
Huo ni wako. Mnyanye ni wako.
Huyo ndo mjui.
Haya, cheni ubala bana.
Huyo ndo mjui.
Mnyanye ni wako.
Huyo ndo wa kwenu.
Sio hivyo upate jamaa ako 30 eh? Lakini ako na mshoshi
Heshimu gani?
wa
Ya nani?
Okay, mwanamke mwenye ako 60 years eh? Sio ni shoshi.
Huyo bado ni mama.
Huyo ni mama.
So wewe unaweza tembea na
60 years ni shosha aje? Sikia huyu jamaa. Ati 60 years ni shosha.
Sio shemeshi.
Ah, that's a very young lady.
Wewe na wewe unapenda kulewa, unapenda kuambia mtu hivyo.
Wewe ni nini? Unataka kumkula masikio?
acheni hizo bana, lakini surely mtu wa 60 years sio nini shoshi.
Eh. Huo ni mama. Huo ni mama.
Bana, wewe ni mama. Kwani wewe unataka kusema mama anafaa kuwa na miaka ngapi?
Shoshi ni miaka hii.
Tuseme kutoka 38 Hadi hapo tuseme 52.
Okay. 38 bado si mama.
Date bado si mama.
38 okay, ndio nakaribia. Unajua okay, pia you depend sababu sasa nini mtu wa 38 na yuko 30s, mtu wa 38 unaweza muita mama kwako.
Hapana.
Kama yuko 30 tayari amekuacha na miaka 8. Mtoto wa miaka 8 na mtoto wa miaka nini wanacheza pamoja.
Unajua wanasemanga ati madem.
Si ndio?
Sasa mtu kama ni kijana ako 20 years na kuna mtu ako
Wanasemanga mwanamke
Anaweza sema okay, mama mimi kwangu nikaulizwa mama ni nani?
38, sasa unaweza sema mama.
Naweza sema mama ni mtu mwenyewe ako ligi ya msi unaweza ita mama yako, like ako age na madhako maybe. Like ukimwangalia anaweza kuwa na mtoi anatoshana na wewe. Sasa huyo ni mama kwako.
pia ni mshoshi. Sababu sasa
Hapana.
Hapana.
unajua kwa nini nasema hivyo?
Sio ujinga.
Sababu si saa hii kama saa hii EG naweza kuwa niko na mtoi ama watoi, si ndio?
Mtu
Na mamangu umesema maybe anaweza kuwa ako sawa, alafu achukue kajamaa na huko nje. Au kajamaa katamuita aje? Mama.
Hapana.
Mumama. Alafu mimi nikisema ni shosh, kwa nini mnakataa? Sababu mimi niko na watoi.
Okay, nikuulize sawa, nikuulize ni shosho yako, ni shosho yako.
Na mimi
Wajukuu wake ndio wanafaa kumuita shosho, si wewe. Wewe ni shosho yako. Mbona una get hawezi kuja, hawezi sema ati na date na mshoshi.
Huwezi.
Si shosho yako.
Si shosho yako.
Una get?
Atinaleta mzuri.
Sitakwambia.
Kwani wewe unaweza kuja kusema watu
Uko na mama.
Sinawaambia.
Kwani
sponsor ama mama
Hapana.
hata mama, kwani mama ni jina mbaya? Okay, unataka kuniambia ati ukakuwa na mama huwezi sema like uko na mama ulio wako huwezi waambia by the way mimi niko na mama.
Unawaambia tu.
Naambia
Like unawaambia mimi nakuanga na mama.
kama dem mwenyewe siwezi sema.
kwa nini?
Wewe ni fala.
Kwa nini?
Sasa ufale niingilie wapi hapo shuleni?
Mbona huwezi sema?
Si mambo zangu nataka ziko private bro.
Sawa wewe, sasa wewe ndio unaweka mambo zako hivyo, lakini sasa si ati kusema ni vibaya.
Wewe kuna jamaa ashaikuja kukuambia ati niko na mumama.
Wengi sana.
Uko na bahati aje?
Wengi sana.
Watu wanakuja wanakuambia niko na mumama.
Wewe hujaiambiwa na msee.
Hujaiambiwa.
Like mjaipiga story na msee.
Hawafichangi. Huwezi ficha, unaficha nini?
Hawafichangi.
Sasa kuna watu wanapostingi, hata kuna watu wanapostingi mpaka TikTok, hata kila pahali.
Kwani hiyo ni siri? Kwani tena, kwani hiyo ni siri?
Ai,
Kukuwa na msee.
Kuna watu wanapostingi.
Okay, kuna wasee, kuna mtu
wewe ushai post?
Ah, mimi sinanga.
atakuja. Kuna mtu anakuja kwambie, kuna mtu anakuja kwambie mimi niko na mama fulani anisupporting vibaya.
Lakini ushaikuwa na yeye.
Kwani ni vibaya? Wewe unaona ni kama ni vibaya kusema?
Okay, wewe sema denge.
Dengera, kwani ni dem?
Huo si demu.
Au miaka ngapi?
Huo si demu.
Huyo ni mama.
Ni mama as long as nimekuexplainia mimi kwangu mama ni nini.
Okay, umesema kutoka miaka ngapi hivi?
Nimekwambia mimi kwangu mama kwangu ni msinaweza like najua age yake maybe ni same age na madhangu ama okay ako kidogo chini ama ako na watoi almost rika yangu.
Kidogo chini ama
Sasa huyo kwangu nikimwangalia huyo ni mama, lakini dem huwezi muita mama hata kama ako na do.
Lakini
Sasa huyo bas dem ako na do sana sana wasikianga msee akisema niko na kidemu. Una get? Niko na kidemu. So unasikia si mama, niko na kidemu kina do. Unaona? Lakini kama ni kadogo niko na kademu kana do. Lakini sasa kama ni kadogo sana sana unapatanga maybe
in short, nyinyi mnataka kusema hivi, eh? Mzee kama anakusaidia, eh? Na ni mzee kukuliko. Huyo ni mumama.
sikia huyu jamaa.
Hapana. Hapana.
Si akuwe mzee yani ile miaka ile.
Sikia kwanza vile anasema kama anakusaidia.
Kusaidia.
Sasa kama wewe sasa kama wewe uko kitu 30, si ndio?
Okay, sawa hapo.
Sasa ukipata mtu ako 50.
Tuseme ni aje, sikiza, tuseme ni aje, tuseme hivi, eh?
Na
Huyo mzee wewe hujui kama ako na do. Si ndio?
Na ili umuita mumama, si ndio nakusaidia.
Bana.
One, mna date.
Mna date, yani mko na relationship.
Una date na yeye. Una date, uko na relationship na yeye.
Eh. Kwa hivyo wewe mnapendana na mama.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. So wewe uko na mama sababu si mtu wa rika yako.
Yeah.
Kuna difference ya well wishers na mtu anakupea juu mnafaidiana at some point.
Na mtu anakusaidia. Okay, sasa unaweza pata mtu anakusaidianga na hamna any relationship.
Nyinyi mjue hamuelewi kenye mnasema.
Hawezi sema ati huyu ni mama ati
Nyinyi mjue hamjui kenye mnasema sababu okay, umesema mumama ni mtu mwenye ako na do na mna date. Si ndio? Na sasa hivi ni sawa.
mama wako. Wako sasa.
Na sasa hivi nimesema hivi,
Mama wako.
Mama mzee akona hiyo.
sasa hivi nimesema hivi ni mtu mwenye anakusaidia mkaruka. Si ndio? Ati si lazima kuwa anakusaidia. So ukaweza hadi pata na mumama mwenye hana do lakini mna date, wewe unaweza tuambia mumama.
Huyo ndio tumeita mama.
Sasa sasa sikia, okay.
Aje na kusaidia. Yule mwenye ako na do akusaidii.
Mama, sikia sasa huyo mwenye wewe hiyo ni
Hamuelewi historia wewe umeelewa kenye nimeuliza?
Eh?
kama una date mama maskini.
Eh.
So basi unafaa.
Umenipata? Huyo bado ni mama sababu sio age yako na mna date, lakini ni maskini.
Lakini tukianza umesema aje huyu anaitwa aje mama?
Mama ni mwenye hamdate. Mama ni mtu wa rika na madhako lakini hamdate na yeye.
Unaelewa?
Wewe
Na okay, sikia,
Mama ni mzazi.
unaelewa?
wacha nikwambie. Hata mtu ako na do, mtu ako na do na hamyuko kwa relationship na yeye na hakusaidiangi, bado ni mama. Sababu si mama wako, una get? Anakuwa mama ile time yenye mnaingia kwa relationship na yeye.
Mama kama amezaa.
Si ni mama sababu maybe ako na watoto.
Mama unajua ni mtu mwenye amezaa. Naweza kuwa na date na dem.
So dem akiwa 19 years na amezaa, yeye ni mama.
Unaelewa? Eh, of course. Si anaitwa mama.
Si mtu yoyote ndiye anamuita mama.
Kitambo
Eh, si ni mama ya mtu. Eh, huyo ni mama ya mtu.
tulikuwa tunaambiwa mama ama mzazi ni mtu yoyote mwenye ako rika na, yani mzazi mama si mama yako tu, mtu yoyote mwenye ako same age na madhako.
Lakini umesema
Mama ni kama mamako, una get? Kwa hivyo ni mama hata kama hajazaa.
mlikuwa mnaambiwa, si ndio? Lakini in reality mama ni mtu mwenye amezaa, ama ni uongo?
Wewe kitu uelewi
Tuongee tu kweli kadhaa.
Hapana,
Mama si mtu mwenye amezaa.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Na mtu mmoja kuna watu wako mpaka 60 na hawana watoto.
hapana.
Sasa huwezi
Eh.
Huyo si mama.
Huwezi muita mama.
Wewe nani?
Ni nini?
Unaweza muita
Huyo ni mwanamke.
Ah, sikia.
Bro.
Kwani mwanamke, mama hapo wapi mwanamke?
hao wengine wenye amezaa ni wanaume. Hao wenye wamezaa ni
Mwanamke ni nani?
Mama hapo wapi mwanamke?
wanaume.
Okay, mama, sikiza.
Nikuulize, mtoto si mwanamke. Mtoto si mwanamke, mtoto dem ni mwanamke ama
Okay, mama, acha nijibu. Mama ni mwanamke, lakini akaongezwa jina lingine.
gani?
Mama, sababu amezaa. Ule mwenye hajazaa na ako 6 years, huyo si mama, huyo ni mwanamke.
Ni
Plain. Ni kama mokimo plain na mokimo na beef.
Mwanamke ni nani? Hebu kwanza tuambie mwanamke ni nani?
Unaelewa? Unaelewa story?
Mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani?
mwanamke ni nani?
Kama wewe hujui mwanamke unaniuliza wewe mwanamke, acha nimjibu. Mwanamke ni opposite gender of you.
Mwanamke ni nani? Oh, tunasikia. Opposite gender.
Haya, sawa.
Lakini wanasema
Mtoto
Yes, mwanamke nimesema wewe umeniuliza mwanamke.
mwenye amezaa ni mwanamke.
Unaelewa? Na nimekujibu vizuri, si ndio?
Eh, umesema nini?
Lakini sasa hapa kwa mwanamke kuna difference between mwanamke na mama.
Haya, tofauti ya mama na mama ni nini?
Mumama mmesema ni mtu mwenye akona doa.
According na wachana sisi venye tumesema.
According to you.
Wewe sasa.
According to you.
Tofauti ya mama na mama ni nini?
Mumama na
Mama.
Mama.
Na mama.
okay, mimi story ya mumama sijui.
Hujaisikia?
Okay, nimesikia lakini sijaitaka
Unajua kumaanisha una si kumaanisha ujui. Sawa, kumaanisha una si kumaanisha ujui.
Okay, wewe unajua okay, unaiekelea ni kama mtu yeyote mwenye ako na do.
Oh, nimekuuliza sasa, sio ni yangu. Si mimi nimekuexplainia vile mimi na understand. Sasa nataka pia wewe, unajua pia wewe uko na understanding yako.
Na that's why nasema hivi, understanding yangu ni mumama mwenye amefikisha miaka 60 na hajazaa, huyo si mama.
Umeulizwa difference ya mama na mumama.
So, namjibu kwanza, namjibu. Unajua mnaniuliza maswali mengi mkiwa wote, unaelewa?
Sawa, sawa,
Sasa jibu yake. Mumama, okay, mama na mwanamke ni different.
Okay.
Na nishajibu kitambo sana. Like mtu mwenye yote mwenye hajazaa hafai kuitwa mama. Nimejibu, imeisha.
Hujanitajia mama mahali.
Mama na mumama, hujajibu mama na mumama.
Mimi nimekuuliza tofauti, sijakuuliza wewe umeingiza mwanamke na mimi nimekuuliza tofauti ya mama na mama. Wachana mwanamke. Mwanamke Mwanamke ni female, right?
Okay, mumama.
So sasa nataka uniambie mama na mama.
Mumama ni jina ya brand fucking, by the way. Mumama. Mumama ni okay, kwangu ni jina ya brand fucking ama ya ufala tu. Jina tu kijina tu watu walitafuta. Wakaekelea mzee mwenyewe.
So mumama
Ameweka sema kijana hivi.
Okay, kijana akiwa amewekwa na nini na mwanamke mzee, kijana amewekwa na mwanamke mzee kumzidi miaka.
Hebu rudia.
So huyo mwanamke anafaa
Miaka kama ngapi? Ndio kunalingana.
Mtu okay, kijana amewekwa na mwanamke wa rika
Kijana wa miaka 27 amewekwa na mwanamke wa miaka 50.
Acha
Wa miaka 50. Sasa huyo mwanamke anafaa kuitwa nani?
Bado unajua swali ya huyu.
Sasa hivyo hivyo venye anasema hivyo ndio nilikuwa tunataka kusema.
Miaka hadi 50 ulikuwa unataka kutaja miaka 50.
Shida yako iko wapi na miaka? Sasa nataka nikuulize huyo sasa mwanamke anafaa kuitwa nani kwa jina moja
Mwenye ako na miaka 50
mwenye ameweka huyo kijana?
na ako na miaka 50.
Si lazima kuwe na miaka 50. Kwani kuna mwenye ako na miaka 50 mahali?
Wameniuliza aje hawa?
Kuna mwenye unajua mahali ako na miaka 50?
Umesikia nikauliza?
Miaka 50 ni example. Unaweza jiwekea hata ukitaka 60.
Mwenye ako na miaka 50 anafaa kuitwa nani?
Haya, nianze na wewe kwako. Ni nani huyo mwanamke ni nani?
Ni mumama.
Swali kuji na
Eh?
Ni mumama.
swali, sijibu kwanza wewe.
Sinataka kwanza kusikia kwenu ile na mimi sana wapenzi yangu.
Si tulishakwambia kitambo.
Ni mumama.
Si tulishakwambia huyo ni mama. Sasa wewe tunataka utuambie.
Umesema hakuna jina kama mumama.
Okay, mimi naweza sema hivi
Umesema jina mama ni jina ya huo brand fucking.
ni sawa
Sasa nataka utuambie anafaa kuitwa nani?
sponsor.
Na Kiswahili.
Sponsor kwa nini? Ana sponsor nini?
Ah, aiseme na Kiswahili.
Ana sponsor nini?
Sababu unajua kwa nini nasema hivyo?
Haya, nikuulize swali.
Sasa hata sijajibu hiyo bro.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Acha niekelee ingine jibu.
Ukiendelea hivyo, sawa. Na kampuni yenyewe inasaidia huu kijana. Kuna kampuni inasaidia huu kijana kufanya masomo na nini? Inafaa kuitwa nini?
Okay, huwezi uliza maswali nini mbili once.
Sasa nijibu zote basi.
Okay, hiyo ya shule uliza hata kama ni.
Sponsorship, hiyo sponsorship.
So, ndio nilikuwa nataka nikuoneshe hili ni yenye unaleta ya sponsor. Sponsor ni nini haswa?
Hiyo ni ya mashule.
Okay, sponsor.
Sponsor anaweza kuwa hata ni mwanaume, unaona, hata mwanaume mwenyewe amekusponsor kwa masomo.
Ni sponsor.
Sponsor ni sponsor, ni mtu yeyote,
Hata serikali inaweza kuwa
Haya basi, acha nijibu.
hata kijana mwenzako mwenye ako na doo, sikia, hata kijana mwenzako mwenye ako na doo anaweza kusponsor.
Hata nimewaget. Hata nimewaget. Mimi nimeget hawa si. Eh? Unajua ni nini? Si wana date. Eh? Na juu mapenzi inanga umri. Eh? Basi ndio mapenzi.
Awacha ujinga wewe.
Cha ujinga.
Sasa bro,
Unajua mapenzi ni watu wenye wanapendana.
uonaje hadi msee mmoja kwa 60 70 years, eh?
Sasa hiyo ndio shamba ina kusumbua.
Wacha nimjibu.
Ati no mapenzi.
Wacha nimjibu.
Okay, wewe Wadhuri, ni nini kama si mapenzi?
Wacha nimjibu. Wacha nikujibu.
Hiyo mapenzi ni mwenye
Mapenzi ya kila mtu mpaka watoto.
Wacha nimjibu in a simpler language.
Eh, na wewe umetoroka.
Unajua mapenzi ni watoto wadogo wanajua mapenzi bado.
In a simpler language. Mapenzi ni mko pale juu mko na mutual understanding, unaona? Pale mko pale juu ya feelings. Hiyo ni mapenzi mko nayo.
Okay, kwani kwa huyu
Sikia, wacha nimalize. Sintafika tu. Tulia. Wacha mchele hata iive. Pale mko kwa mapenzi, nyinyi wawili mko pale juu mko na tu feelings fulani kwenye ni mutual, si ndio? Sasa kwa hii ingine yenye unaita mapenzi, ule ako pale juu unamsaidia, si ati anakupenda.
si umekuja hadi vizuri sana by the way. Sababu sasa mimi nilikuwa nimewaambia nimeuliza niaje? Huyu msee anakusaidia ama? Mkasema nini?
Tulisema aje?
Mkasema ati huyu hapa hapana ni kudate tu.
Si tulisema.
Si ndio alisema?
Si ni ya kwanza.
Alisema hivyo.
Wewe ndio ulikuja na nini ya anakusaidia ama akusaidii. Sisi from the word go tulikuwa tunaongelelea.
Na hapo ndo basi tulipotelea kwa sababu mimi najua
Sikia, ngoja kwanza. Sisi tulikuwa tunaongelelea like mko kwa relationship na mama ako na do.
na anakusaidia.
Sikia, mko kwani mkikuwa mnaweza kuwaje mko kwa relationship na msee mwenye akusaidii na ako na pesa?
Mnaweza kuwa.
Aje.
Mnaweza kuwa. Kuna
Aje.
Unaona?
mama kwa hivyo bana, kazi tu ni hapa.
Okay, reason gani wewe? Okay, kwake kazi ni hapa. Sasa wewe haja yako ni nini hapo?
Basi
Okay, reason yeye ako hapo sababu ya hapa.
Yeye ako hapo,
Na wewe
juu hapa. Na wewe uko hapo kwa nini?
acheni basi tukuje hivi.
Uko na Kuna msiri tunamlipia nyumba
uko hapo juu ya
Ni sawa.
lakini
Basi
sasa wewe unaweza date mama mwenye akusaidii.
tunakununulia food.
nyinyi hamuelewi bana.
Sababu sasa mimi hiyo kitu nilikuwa nimeimpress hivyo by the way.
Ndio nimekuuliza wewe, okay, tuiweke tu kwa nini, kwa reality eh.
From the start.
Wewe unaweza date mama mwenyewe hana pesa. Okay, ako na pesa akusaidie, lakini wewe kazi yako ni hapa tu.
Okay, that's why nikamuita sponsor sababu nakusaidia.
Kwani wewe umsaidii?
Na mimi nikakwambia, na mimi sikia.
Kiaje?
Kwani kama si wewe kumpiga miti, angekuwa anatoa wapi?
Na mimi sikia. Mimi hata nimekuambia sikia.
That's why nikamuita sponsor.
Ako na wewe juu unamsaidia.
That's why nikamuita sponsor sababu unaona hadi mwenye hana do.
Hapana. So pia wewe ni sponsor.
Hadi mwenye hana do unaweza enda na mcharaze vizuri na mko mna date.
Haya sasa na mimi ndio nikakwambia aje.
Unaelewa? Lakini huyu unaenda kwake sababu na sponsor bro.
Na mimi ndio nikakwambia aje.
Kwani wewe umsaidii?
Sponsor, sikia, nikakwambia
So pia wewe kwake,
Kwani okay, sikiza, kwa nini usiende kwa yule mwenye hana do?
wewe unamaanisha
sponsor, sikia,
Sikiza, sikizeni, sikizeni, nikuulize Bahati.
pia wewe ukiwa kijana pia wewe ni sponsor.
Kwa nini wewe usiende kwa yule mwenye hana do? Sababu hana kitu ya kusaidia, si ndio?
Juu hatusaidiani.
But huyu mwenye ako na do, huyu mwenye ako na do si anakusaidia.
Kusaidiana, kuna difference ya kusaidia na kusaidiana.
So huyo ni sponsor kwako bro.
Haya.
Kuna difference ya kusaidia na kusaidiana.
Na mimi ndio nikakuuliza aje. Na mimi ndio nikakwambia aje.
Kusaidiana ni unifanyie nikufanyie.
Sikia, Tiger.
Ni kama barter trade. Kwa huyu mwenye hana pesa, wewe tu
Tiger.
Wewe kama unaongelea story ya, yeah, like unaona kunguni.
unamsaidia.
Eh? Sijaongea vibaya, unaona kunguni venye inashikilianga nini hivi?
Nasikiza.
Msee, inashikilianga msee sababu ako na damu, si ndio? Lakini hizi shikilia mahali kwenye hakuna nini. So wao wanaume ni kunguni.
Exactly.
So unataka si the same way, like nikuulize, wewe unataka kuniambia wewe umeacha mademu wa rika yako.
Exactly. Uko kwa huyo mumama, eh? Juu mama ako na do. Yeye akikuona si atakutoa hivi juu
Unaendea mama mzee.
Sikia, sikia, wewe umeacha demu wa rika yako uanza kudate na mama wa miaka 70, alafu niambie ati wewe hujaenda hapo juu wewe ni kunguni.
haumsaidii.
One, huyu mama alishatafuta do kitambo mbele yako, so ako na do. So reason kubwa sana yenye inafanya ufanye hii sacrifice yote ni sababu unataka benefit kutoka kwake.
Wacha.
Hauwezi niambia ati sahi wewe uko na miaka 30, uko na miaka 30, una date na msee amekuacha na difference ya miaka 40, alafu niambie ati uko pale sababu ya mapenzi.
Na sijakataa hiyo yote wallahi.
Hata hapa ndio nilikuwa nakuja. Hata umefanya mzuri kutumia example ya kunguni. Eh? Wewe umepandililiwa na kunguni na umeiona inakunyonya damu, si ndio? Utaitoa hutaitoa?
Utaitoa ndio ikusaidie.
Eh? Na kama hiyo kunguni inakupatianga vitamins unajaza, utaitoa ama hutaitoa?
Hautaitoa.
Unaiumisha
Eh?
Hautaitoa.
Unaiumisha mpaka nini?
Sasa ule mumama anakushikilia kwa nini?
Mpaka masikio.
sababu yeye ana benefit na wewe.
Eh.
Okay, lazima one, kitu ya kwanza lazima uunderstand huu mama ndio atoe zile pesa wewe akupatie, lazima pia wewe ukue uko na benefit kwake.
Ana benefit, benefit. Exactly. Sasa ndio maana
Sema.
So kama wewe if you have nothing to give, if you have nothing to give, hata yeye hawezi kupatia do.
nimesema uko pale barter trade.
So wewe unapatia na chenye uko nacho na yeye anakupatia chenye ako nacho. So sasa point hapa ilikuwa mama ni huyu mother mwenyewe ako na do lakini ni mzee.
Lakini tuwaite tu wako na majina mingi by the way hao mama sababu
Gani? Majina gani?
Tupe example.
Majina gani?
huyo mumama unaweza muita
Kumbe wewe unamuita mama.
Kwa sababu saa hii unamuita mumama.
Kumbe umejua ni mama.
Eh.
Si unaona ni jiko kwa la. Kumbe unajua ni mama. Eh?
Umejikaza na mafuta yako.
Kumbe umekuja mahali tuko.
Eh, wewe hadi anamuita mumama.
Unaona umetafuta majina imekosa.
okay, ni sawa nimemuita hivyo lakini in reality si mumama.
Unasema tu mama. Tafuta jina ingine.
Eh?
Tupe hizo majina unasema.
Tafuta jina ingine. Bila kutumia mama.
Naweza muita Maraya.
Ah.
Sikia hii jamaa. Acha ujinga wewe.
Hiyo ni upuzi.
Anakuuzia.
Nakuuzia nini?
Anakuuzia. Anakuuzia.
Ama wana
Huyo amesema ni barter trade. Yeah, hao ndio amesema ni barter trade.
Okay, barter trade. Okay, ni kumaanisha ukinisaidia nikusaidie unaniuzia.
Hata wacha nimwambie malaya ni mtu si ati mnasaidiana na mtu mmoja.
Si mnauziana?
Malaya ni mtu wa kurukaruka. Unaelewa?
Na ndio nataka kuniambia mimi si malaya.
Sasa kwani huyo mama ako na mimi leo ako na kesho ako na huyu.
Na tena malaya ni biashara.
Malaya eh.
Unake huyo kwa biashara, lakini huyu mama si biashara. By the end anaweza kuwa yeye anakupenda sababu ya ile service unampatianga. So ndio maana anakupatianga do. Anakupatianga do sababu wewe pia unamtibu fiti. Unaget? Lakini yeye kwake ni win-win situation.
Ni win-win situation.
Mbona mkiachana wengi wanachukua hizo vitu?
Sijui
Si
Sijua msaidiani tena.
umepigana.
sababu wewe pia haumpatii kenye alikuwa anampatia.
So that's why namuita maraya basi. Sababu sasa ni mtu mbaya.
Kwa nini?
Hapana, sio malaya.
Kwa nini?
Sasa malaya
Sababu
Malaya sio mbaya.
so watu wote wabaya ni malaya.
sasa zile vitu zenye alikuwa amekupea si anachukua.
Eh.
Hiyo si malaya bro.
Sababu kitu ya kwanza wewe ni fala.
Sababu ukipewa hizi vitu wewe huko unajua vitu zinafaa kuwa kwa majina zako.
Ndio.
Una get? So kitu ya kwanza wewe ni fala.
Itago office equipment. Ni za mwenye anakuja sasa next.
Ndio, unajua one, unaona
Kama ulikuwa umenunua gari, hiyo ni ya mwenye hiyo ofisi. Ukitoka inabaki mwenye mwingine anaingia.
na sio tena kama wewe ni mjanja, okay, hii time yenye mko kwa nini poa na yeye, unaweza mwambia mimi kama umenibaia gari na unanipenda pia, sio niandikishe hii gari.
Na mzee mwenye ako na do.
Ndio? So kama wewe useme, kama wewe usemi siwe ni fala.
Okay, mzee mwenye ako na do, mbona anaitanga
Wewe ni mbaba.
Si ni baba
Wewe ni mbaba.
mubaba na bado wanamuitanga sponyo?
Onyo.
Yes, wanamuitanga hadi jina sponyo. Okay, mbona huyu madamu asiitwe sponyo pia? Sababu sasa ni opposite, ni opposite gender, lakini inafanya kitu the same.
juu dem hawezi linganisha dem na mwanaume.
Mimi nimejaribu kuambia anafaa kuitwa sponyo.
Unajua sport.
Umekataa. Si ndio? Mbona sasa hivi mnakubali mwanaume anafaa kuitwa sponyo?
Juu mwanaume, acha nikujibu. Mwanaume huu mbabas anaitwa sponsor juu yeye ndiye anapea dem services, si ndio? Anamkula, si ndio? Alafu on top of kumkula anampatia do.
Buda, usilete hizo ndio ufala.
Bado anamlipia keja, anasomesha watoto.
Si anampatia do.
So hii kumlinya ndio inafanya aitwe sponyo.
Kumpatia do na yaani yeye anampatia services zote.
Ah, si na kulipia.
Kwani huyu mama si anapatia yule kijana bado hiyo do ya kulipa nini keja na nini na nini na nini.
So ule mama ndio anakudinya ama unamdinya?
Si pia na anakudinya. Si mnadinyana? Mbona inaitwa kudinyana? Sababu mnadinya.
That's a fact.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Na hata kitu kingine. Hiyo
Acha nikuulize swali.
nimewawin. Nimewawin.
Acha nikuulize.
Na nini wamoni? Shika hii.
Tulia, tulia.
Bado it is not over.
Tulia.
It is not over.
Acha nikuulize swali.
It is not over.
Hebu kwanza.
It is not over.
Acha nikuulize swali na unijibu.
Hebu hiyo uliza mahali kwa kwanza nijitulie kidogo.
Si wewe ndio umesema umewin, ndio nataka unijibu.
Mimi nisha win bro.
Nataka unijibu hii, eh? Ndio sasa tu conclude, si ndio? Haya, kwa sex. Eh?
What?
Kwa sex. Nani ana benefitingi kwa sex?
Wote.
Both you benefit.
Hakuna.
Bas.
You both benefit.
Hakuna.
Wote kwa nini? Kwa nini hakuna?
Kwa nini mwanaume unalala, eh?
Kwa nini demo anawikanga?
Na dem anachangamka?
Hapana, inakuwa vice versa.
Wewe bro.
Hapana. Wewe unasikianga umechoka, usikiangi umechoka?
Mm?
Eh. Ukishamaliza unasikianga umechoka ama usikiangi umechoka?
Ukichoka na yeye anapanda juu pia. So mna nini?
Sasa sijui hajachoka, so wewe una lose, yeye ana benefit.
Aje wewe unaongelea nini?
Hapana. Nyinyi wote mna benefit. You can both lose or benefit.
Ni win-win situation.
Hapo ni win-win.
Juu hata wewe unataka. Sasa
Win-win.
Wewe hata unasikiaga utamu ile part ya mwisho. Si ndio?
But gani?
Nani wewe sema wewe ongelelea. Sasa hii story ya sex ongelelea mambo zako. Mwili yako.
Mi
Unaona? Unaweza kuwa venye una believe ile same na mimi.
Kwa watu wako wangapi tena?
Hakuna hata the same.
Okay, unataka kusema wewe like wewe ukikulala uenjoyingi
Eh?
Aiwa tayari aiwa tayari ya mumama.
Wewe unataka wewe nikuulize, nikwambie juu ni kama hii story ya mtu. Wewe kama mwanaume, from the moment ushaingiza, eh? Utasikia utamu pale ukimalizia, si ndio? Kweli ama uongo?
Hakuna. Wewe hiyo ndio nakwambia aongelee story yake.
From starting point. From starting point.
Hapo. Wewe unataka kusema wewe
Mimi nataka from the start.
Ushaisikia mwanaume akimoni?
kwa nini mwanaume hufungia asimwage?
Mimi hata kama sijaingiza nasikia.
Kabla hata hujaingiza bado unasikia poa.
Yako ni personal. Yako ni personal.
Mimi siwezi kutokana tu hivi.
Wewe yako.
Lakini hapana, si hata
Ikifika pale hivi.
Wewe yako ni personal.
the moment hata utaanza kushika mtu sasa hivi.
Sasa kusikia poa.
Utamsha, si ni kweli? Utamshaingia.
Kumshika aje? Aje.
Ngoja.
Unaona tu utamu.
Ngoja. Ati umesema hebu okay, hebu endelea na nini yako.
Wewe
Tulia.
Ni vile sijaget nini yake.
Kwa nini mwanaume huwaga amon
Ati amon
ana moningi pale ile, unaona ile part ya mwisho ndio unasikiaga kibesi fulani hata ujuange kimetoka wapi.
hiyo bezi ni yako.
Kweli ama uongo?
Hadi wanawake wa morning bezi. Kuna mwenye anaiona midomo hivi.
Lakini bado unajua anataka kusema
Okay, Timo anataka kusema. Timo anataka kusemaje?
okay, Hata yeye wanga unajua at the beginning bado anasikia poa, lakini akimalizia
So
Sasa
zaidi.
Timo anatoka sauti.
Sikia, ngoja kwanza. Timo atry kusemaje? Timo atry kuuliza like dem anaweza anza kumon from
beginning to end. Na wewe mwanaume, sikatai unasikia tamu kautamu kadogo, lakini pale mwisho, pale climax,
Huyo ni fala. Ai, hapo kwa kadogo.
Wewe unasikiaga aje?
Ai, vizuri bro.
wewe yako inakuanga level ama inaendaga ikipanda?
Nini? Sina change gear bro.
Unataka kusikia utamu wapi?
Eh? Kuote. Mimi
Ona akishagia tu kwa kitanda utamu. Hata hujamuuliza.
akikalia tu hivi
Umesikia huyu hata kabla hadi huyu hata kabla hajatoa
Unasikia utamu. Hata kama unasikia mguza.
Wewe ni kama hata ukimwendea stage unaanzaga hapo utamu.
Ati stage.
Eh.
utamu ishaanza.
Ukishamuona tu hivi pale utamu.
Mimi siendangi demu kwa stage. Wewe.
Eh.
Mimi siendangi wanawake kwa stage.
Eh.
Mimi niko na wife.
Anakaa juu koko. Kaa juu koko.
Hmm?
Kaa juu koko.
Hiyo ni mambo ya kitambo tunaongelea, si ndio?
Eh.
Eh, nikiwa kijana, yaani ni mzee. Nikiwa kijana,
Sasa ehe.
nikishika tu hivi na kuteremsha, utamu ilikuwa inaanzia hapo bro.
Nyinyi ni wale, nyinyi inaonekana nyinyi ni wale ukifika kwa mapaja ushamalizana naye.
Wewe nipatie tu demu yako, atakuja kufanya.
Eh. Ai, ni sex worker.
Ah, nataka kumpruvia, si ndio? Demu yako ndo anakuja kuambia.
Hatuongelelei utamu wa dem, tunaongelelea yako. Sasa dem yake anakujia wapi?
Unajua amesema
Atajua aje vile unasikia?
Amesema atajuaje vile wewe unasikianga?
sisi.
Atajua aje vile wewe?
Tunaongelelea wewe na yuko hapa.
Okay, unajua amesema sisi ni wale tukifikisha pale kwa mapaja nini nini. Tunakuwa tumemaliza, si ndio? Nipatie tu demu yako.
Nasikia pia ameoa.
Atakuja kupatia story. Umeona?
Ameoa sasa demu yake. Sasa atatoka wapi demu yake?
Lakini sisi tunaweza exchange. For 2 weeks.
Nataka kumpatia wako wewe.
Akuja hivi.
Aje. Aje.
Wako anaendaga hivyo.
Kwani anakuni unawapea pombe?
Wako yeye anaendaga hivyo.
Wako anaenda hivyo.
Sasa si alizoea.
Ngoja,
Si alizoea.
Anaenda hivyo. Oh, kwa hivyo alizoea kwenda hivi.
wako anaendaga hivyo.
Alizoea kwenda hivi.
Wiki za kwanza alikuwa anaenda.
Ulimbaia ile mkogojo, anaenda hivi.
Uko na mwali sana hivi. Sawa tu. Timo, lakini umesikia?
So,
Mimi siwezi kubaliana.
Mumama ni sponyo. Sawa, mubaba ni sponyo pia.
Hakuna shida. Mumama ni mumama, si sponsor.
Sponyo ni mtu yeyote anasaidia mtu kwa mambo fulani.
Bila kuexpect anything in return.
Hata kama ni education, even if it is education.
Okay. Mbona huyu mubaba basi mnamuita sponyo?
ni jina tu.
Sasa
Ni jina.
Si hadi huyo mumama ni jina.
nikuulize, Equity wakiamua kukulipia primary, high school.
Usilete hiyo maneno hapa. Hapa tunaongelea hiyo story ya mumama
Si, nataka
Anakuja mambo ya
mubaba.
kukupatia
sponsorship.
Huwezi nipatia example na hiyo.
sponsorship. Nataka kukuonyesha sponsorship.
Inaweza.
Inaweza, anakuja mambo ya sponsorship.
Sponsorship, umeingiza sponsor. Sponsor ni nani?
Sponsorship.
Na nini si pia hiyo umeingiza pale iko mumama.
Ndipo nimekwambia sponsor ni hadi kampuni.
Si ana sponsor msee.
Eh.
Nimekwambia hata mimi naweza kusponsor, naweza kuwa sponsor wako.
Tuelewane hapa. Hii ni gender.
Depending na sikia kama niko na uwezo
Hii ni gender lakini iko inafanya
Ni jenda
sikia.
the same thing,
lakini sponsorship ni
Hapana.
inafanya the same thing, inafanya the same
ya kila mahali.
Hapana, hapana.
thing. Ni venye sasa ni mwanaume na mwanamke.
Sikia. Kwa nini huu mama anaweza itwa mama lakini okay, kama wewe unasema anaweza itwa mama ama sponsor, lakini kama ni kijana anakusaidia haezi itwa nini, like anaweza itwa
Sponsor.
Hawezi
sponsor, anaweza itwa sponsor lakini haezi itwa mbaba.
Haisi mbaba.
Anaitangwa aje?
Like sini okay.
Okay, kijana mwenye anasaidia demu anaitangwa aje?
Wachana dem. Si hata mimi naweza kusaidia. Naweza kuwa na kuboost kwa vitu nafanya. Unaweza kuwa okay, mimi ni DJ, sikia mimi ni DJ mkubwa.
Unaelewa? Kwa nini nasema?
Wewe pia unapenda kukua DJ au kukua DJ, naweza amua kukusponsor nikusomeshe ukuwe DJ.
Hiyo imekuwa
Si ndio? Mimi ni sponsor wako.
Haya, mimi sikiza, kwa nini unaita hiyo kitu kama hiyo sponsorship? Unajua kwa nini? Sababu sasa wale wasee wanakusaidia tu bila kuexpect anything. Lakini sasa huyu tutulie basi nimalize msee.
Sponsorship ni act. Lakini sasa sikia, sponsorship ni act, lakini mwenye anafanya hiyo kitendo huo ni sponsor.
sponsor.
Sawa, sijakataa. Mwanaume si anafanya hivyo? Mwanamke si anafanya this. Huyu mwanamke mwenye ako na do si anafanya tu the same thing na yenye inafanywa na ule mwanaume. Na sio mwanaume bado anaitwa sponsor. Mbona huyu mama asiitwe hivyo? Na anafanya the same thing na yenye mwanaume anafanya.
Sasa ndio tuliingilia hapo kwa.
Okay, mimi nikiangalia vile Tiger anasema, okay, na naweza sema Tiger ana make sense kwa sponsor.
Unajua kitu kama hiki si
Both way, mama anaweza itwa mama Ama aitwe sponsor. Lakini mimi vita yangu ilikuwa hapo kwa nini ina make sense, eh? Kama vile tu mbaba anaitwa sponsor, hata mama anaweza itwa sponsor. Hapo ina make sense. Lakini mahali penye mimi nilikuwa na penye tulikuwa tunaletana juu ni mahali penye Tiger alikuwa anasema afai kuitwa mama. Ulisema hivyo.
Okay, sijasema hivyo.
Ulisema hafai kuitwa mama.
Nilisema hivi ni jina tu.
Ulisema wacha kukana. Ulisema mama ni jina ya ujinga. Ulisema anafaa kuitwa mwanamke, sijui mwanamke nini.
Haiexist.
Ndio nikakwambia Ah, ilikuwa hiyo.
Hiyo haikuwa hiyo. Hiyo ilikuwa ya yule mwanamke mwenye amezaa na mwenye hajazaa.
Okay, wewe ulisema ndio nikakuulizaje tofauti ya mama na mama ni nini?
Mumama ni nani? Ukasema mama ni
Ukasema mama hata ni jina ya ujinga.
Hiyo ilikuwa ya mama na mwanamke.
Na mama Hapana, mimi nilikwambia wacha kutaja mwanamke. Nikakwambia taja katikati ya mama, nilikuuliza nipatie tofauti ya mama.
Huyo roya.
Sikia, Nilimwambia nipatie tofauti ya mama na mama.
Sio na roya huyu.
Ndio ukaanza kusema ati kitu ya kwanza mama ati ni ati mtu nini mwanamke hajazaa hafai kuitwa mama.
Hapana.
Ukasema hivyo.
Ah, tuko tunaongea hapo hapo.
Ukisema mwanamke hajazaa hafai kuitwa mama.
Hiyo ya mwenye amezaa ilikuwa difference ya mwanamke na mama. Unakumbuka Mahatma? Nikisema mwanamke ni mtu yeyote yani amezaliwa sawa.
Na mimi nikakwambia, ndio nikasemaje?
Hadi mtoto nini? Mwanamke.
Nilisema mwanamke ni female.
Yeah.
Nikasema mtu yeyote mwenye ni female huo ni mwanamke. So sijakuuliza tofauti ya mwanamke na mama, nimekuuliza tofauti ya mama na mama.
Lakini mimi tukiargue, tulikuwa tuna argue difference between mama na mwanamke.
Sasa nipatie.
Mumama imekuja na sponsor.
Sasa nipatie tofauti.
Mumama imekuja na sponsor, si ndio?
Hapana, mimi mama nilikuuliza, sasa niambie tofauti ya mama na mama.
Eh?
Mama na mama. Tofauti ni nini?
Mumama na mama. Hiyo ndo nikakwambia hii jina mumama ni bloody fucking.
Exact kitu alikuwa amesema tuna bado unakaa.
Sivyo hivyo ndio nimesema.
Mumama na mama. Yeah.
Sivyo ndio nilisema.
Na ni kweli.
So Kwa hivyo sasa wewe mama mwenye okay, tukiondoa jina sponsor, sababu kusema ni jina ya blood fucking ni kumaanisha ni jina haifai kutumika.
jina bloody fucking.
Sawa? Hiyo ni jina hai describe anything. Sawa? So ndio nikakuulizaje? Mama anakusponsor.
Vizuri sana, umetumia jina mzuri.
Na ndio maana nikakwambia tuondoe jina sponsor.
Sasa mimi
Sasa nataka kukuexplainia kitu tunamaanisha. Nini? Mama anakusponsor. Sawa? Na si mzazi wako.
Ngoja kidogo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi nilisema hivi. Kidogo.
Ngoja nimalizie.
Mimi nilisema hivi, huyo mtu mwenye ana date na huyo kijana hafai kuitwa mumama, anafaa kuitwa sponsor. Hiyo jina nilisema. Nilisema hivyo. Hapo
Na ukasema
Na mimi
hapo sasa tukaanza kubishana, mlisema hafai kuitwa sponsor.
Na mimi ndio nikakwambiaje?
Sasa wewe.
Ndio nikakwambiaje? Jina sponsor, nikakwambia jina sponsor inaweza apply hata si kwa mama tu. So nilikuwa nataka kuspecify huyo mwanamke, the female, huyo.
The female version of a sponsor.
Na huyo sababu nikasema jina mzuri, jina mzuri.
So, sababu jina sponsor ni general. Ni kama tu vile unasema na kuuliza ati okay, huyu mwanamke mwenyewe yeye ndiye anakusponsor na mko kwa relationship na yeye, anafaa kuitwa nani? Wewe ukasema mwanamke, ndio nikakwambia mwanamke ni jina general ya female. So the same same way Mimi ndio nilikwambia hivyo.
Sikusema hivyo. Hapana. Mimi hatukuargue hapo. Mimi mtu mwenye
Alisema anafaa kuitwa mama. Ulisema hivi.
Ulisema anafaa kuitwa mama.
Mimi nilisema hivi, mtu mwenye anafaa kuitwa mwanamke huyu, unajua ana confuse na hiyo nini, hiyo story ya mwanamke na mama. Unaona? Kwa mwenye nisema anafaa kuitwa mwanamke ni mwenye hajazaa.
Oh.
Unaelewa? Hiyo ndio nilisema hivyo.
Haya, na mimi nikakwambiaje? Wacha nikwambie part yangu. Mimi nilikwambia ukisema anafaa kuitwa mwanamke mwenye hajazaa, nikakwambia mwanamke ni jina general ya female.
Yeah, ni Ni ukweli.
Sababu hata mtoto, sikia, hata mtoto mwenye ni dem naweza muita mwanamke.
Ni ukweli, hajakataa hiyo.
Haya, so ndio nikakwambiaje? Sasa sababu sitaki jina general, nikakwambia sasa nipatie jina poa ya huyo mama mwenyewe, yeye ndiye anakufanyia kila kitu na mko kwa relationship. Nikakwambiaje, ukitumia sponsor, sponsor bado ni jina general ya inaweza kuwa both. Sponsor ni kama vile mbaba, unajua kabisa nikiongelelea mbaba unajua naongelelea baba, siongelelei mama, siongelelei nini. So jina sponsor, ukiongelelea sponsor inaweza kuwa ni kampuni.
So nikupe jina ingine. Nikupe jina ingine.
Unaweza muita sweetie. Si ni kweli? Unaweza muita hadi babe. Sababu sasa mna date.
Kumuita unaweza muita, lakini ile but unamuita ya kumfanya afurahie.
Sababu sasa mna date.
Si ati ya uko yani
Siwe ni mjanja.
Okay, like
Okay, ni sisi tuna okay.
Unajua hakuna hakuna sikiza, hakuna.
sisi ndio tunakuuliza. Si ati unamuita, sisi ndio tunakuuliza anaitwa aje?
Sasa imagine sisi okay, imagine
Si wewe unamuita.
Ukiniuliza hivyo na mimi sina,
unapatia mamorio sasa story.
ni sawa. Mimi ukiniuliza hivyo, okay, mimi najua sasa nikutafuta natafuta juu sasa sijai kuwa na mmoja.
Utasemaje?
Sasa natafuta jina yenye naweza, okay, kama naweza kuona yeye, venye naweza kuwa nikimuita juu of course siwezi muita ati sponyo.
Lazima sawa, unaweza
Ina huko nje ya watu na wanajua ule sponyo wa time.
Okay, sasa unaongea na mamorio wako wenyewe, hakuna story na kufichana, utamuita aje?
Okay, sababu sasa juu hadi ni love ya kuforce eh? Tuseme sasa tunaongea na wewe story za huyo dem ama mademu wa hiyo type.
Tunapiga story
Mimi naweza kuambia uone cheki na huyo dem.
Unaogopa hata kuwaita wamama.
Hao si okay, malaya tu. Sababu sasa
Wacha ujinga.
Na nikakwambia malaya ni nini?
Wacha ujinga.
unajua kwa nasema hivyo.
Huyu jamaa.
Sio love imepeleka pale bro.
Sikia hii jamaa. Wewe ni malaya.
Yeah, of course. Juu sasa si mimi niko tu pale juu ya do. Mbona nisiitwe malaya?
Hapa.
So mtu yeyote mwenye anakuwa pesa ni malaya.
Maana ya malaya ni nini?
Ukifanya sex na upate do wewe ni malaya.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ati kwa nini? Kwa nini? Okay, malaya ni nini?
Malaya ni kupatiwa pesa. Okay, na ukakuwa unafanya sex na
Hamuko in a relationship.
Na si hiyo wewe.
upati pesa.
Hiyo sio relationship, si ndio?
Nasema
Hiyo sio relationship.
Hiyo ni nini?
Mko kwa relationship.
Una force.
Mko kwa relationship.
Malaya. Wewe umesema
Wachana story na kuforce. Mko kwa mna date na yeye.
lakini wewe umpendi. Umpendi.
Si story na kumpenda, mna date.
Bora mko kwa relationship.
Ni
Lakini una date juu ya do, si ndio? Una date juu ya do.
watu wangapi wako kwa marriage? Ni watu wangapi wako kwa marriage?
Unajua hatuongelei relationship zote.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ni watu wangapi wako kwa marriage?
hawapendani.
Yenye wanajua simpendi ni sababu ya do na ameolewa. Huyo bado ni malaya.
Na wenye acha nikuulize, eh? Acha nikuulize.
Sikia huyu jamaa.
Malaya ni mwenye nenda anauza.
Dem.
Si ndio?
Mnaachana anauza mwingine, mnaachana hata uchukue namba yake.
Si hata wewe unauza bro. Ili upate hiyo do. Okay, ukifanya kitu kama hiyo, ukifanya sex juu ya do, wewe ni malaya.
Nimekuuliza, kuna watu, kuna familia hadi zinapelekanga demu wao akaolewe kwa matajiri, lakini demu mwenyewe hapendi.
Ndio.
Napenda
Lakini sasa wale wako na do na hii familia.
Sasa hiyo ni familia, hiyo ni familia mzima imefanya umalaya bro.
Hiyo ni familia ya malaya.
Hiyo ni familia mzima imefanya umalaya.
Wacha ujinga.
Ni upuzi.
Au uko na upuzi wewe.
Hiyo ni familia mzima imefanya umalaya.
Ni upuzi.
Juu sasa imeforce huyu dem aende pale hivi ili wao wapate do.
So
So wao wote familia mzima ni malaya.
So familia mzima, hiyo familia imefanya umalaya kwanza. Hata si dem amefanya umalaya.
mtu yeyote mwenye anafanyanga anaingia kwa mapenzi sababu ya pesa,
Juu ya kitu. Hiyo ni malaya.
ya huyu jamaa.
Kiaje bro?
Difference basi, difference ya gold digger na malaya ni nini?
Madhe. Cheki huyu dem, cheki amekuja hapa. Unaona? Kama huna do hawezi kupenda. Lakini juu uko na do amekupenda. Huyo dem si malaya.
Si malaya.
Si malaya kwa sababu unajua ameona aje?
Si malaya. Nani apendi do? Nani apendi do?
Unajua wewe si wewe amependa.
Nikuulize. Nikuulize.
Kitu cha kwanza si wewe amependa, amependa do yako.
Kwa hivyo pesa inafanyanga mtu akuwe malaya.
Sasa kwani ya malaya hadi na sijaifanya umalaya.
Pesa inafanyanga mtu akuwe malaya. Wewe upendi pesa, wewe upendi pesa. Wewe upendi pesa.
Napenda lakini sijaifanya umalaya.
Ndio nakuulizaje?
Kwani difference basi ni pesa.
Unapenda pesa?
Kitu cha kwanza before nijibu hiyo, huyu dem huyu mwenye tunasema atakuja hapa hivi apate wewe una do akose kukupenda, si ndio? Apende mwenye ako na do. Huyo hana difference na mwenye ako tao.
Hapana, unajua ni venye, unajua ni ataona hebu nipatie
Hapana, ako na difference. Ako na difference. Na hakuna mtu mwenye apendi maisha poa. Okay, mtu anaangalianga, sikia hata huyo dem, yeye anaangalia kwanza, wacha story na umaraya. Kuna mahali unaangalianga hii story na mapenzi. Okay, huyu jamaa ana do, lakini huyu ndiye napenda. Lakini sasa okay, tutapata watoto, tutafanya nini?
Majukumu.
Majukumu, tutakula mapenzi. So huyu atanipatia life poa. Una get? It's a matter between nini, maisha yenye utaishi, si story na umalaya.
mpaka watoto wakizaa.
Maisha yenye utaishi wewe.
Lakini unaona pale hakuna mapenzi.
Anajua mpaka maisha ya watoto wake watoto.
Si story na mapenzi, si story na mapenzi.
Pale hakuna mapenzi.
Mapenzi sasa, mapenzi inaingilia. Wacha nikwambie.
Tiger, nipe difference ya.
Hapa tunaongelea reality.
Nipe difference ya.
Unajua mapenzi hubaiwa na pesa.
Ona, nipe difference ya.
Unajua unaweza pendana na mtu hujaipenda,
Nipe difference.
Hapana, mapenzi baiwi na do.
lakini juu ya vile anakuspoil.
Mapenzi baiwi na do.
Nini unasema?
Haibaiwi na do.
Nipe difference, ona, nipe difference ya malaya
It's all about happiness.
Yaani utumie.
na gold digger.
It's all about happiness. Wacha nikwambie, hata huyo mtu mwenye anakupenda kama una pesa atakuchukia.
Mapenzi baiwi na do.
Unajua right now.
Unajua.
Kwani nini unasema?
Sababu sasa wewe mtoto wako unapenda Wako na do.
Nini unasema? Story na mtoto.
Unajua.
Sikia huyu jamaa vile ana reason.
Unajua in reality.
Sikia huyu jamaa vile ana reason.
Chris amesema hivi ati mapenzi ununuliwa na do. Hiyo ndio nimemwambia ni uongo.
Nimesema mapenzi.
Kwa mama yako anakupenda juu ya do.
Sasa sikia huyu jamaa.
Kuna love ingine huwezi compare.
Kwa
Kuna love huwezi compare.
Sikia huyu jamaa. Unaongelea mama mzazi na unaongelea kuzi wenu.
Mama mchumba. Unaongea mchumba, mambo ya mchumba. Acha tukae kwa Kiswahili mchumba.
Hata si wenu.
Mchumba.
Okay, sikia.
Sawa.
Tiger nielewi, nimesemaje? Nimesemaje? Unaweza buy mapenzi na pesa. Kuna mtu anapendana huwa anapendana na msee, ampendi, ya mpendi, ni ndio alikuwa anafuata. Lakini vile huyu msee anamspoil, huyu anakuja kujipata alishampenda.
Anamtreat.
Sababu ya zile treatment huyu msee anampatia, maisha yenye huyu msee anamweka, unajipata ushampenda. Huyo msee atakubali.
Na ndio
Nakubali.
Haya, amekubali
Ni kama
Ndio maana
na kuna msee, ngoja nimalizie.
huyo
Na kuna dem anaweza kupenda kabisa na una hata shilingi, sawa, akupende hivyo. Alafu vile tu anateseka akiwa na wewe ni sawa, ni sawa.
kama wangu, kama wangu.
Vile tu anateseka akiwa na wewe, afike mahali aseme huyu mwanaume ni umbo. Huyu mimi sipendi tena.
Bwana, kwani ilikuwa kuja kuharibu?
Si ni kweli? Iko hivyo. Atachoka, atachoka aanze kusema mapenzi, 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 mapenzi.
Unajua anakupendanga saa hiyo.
Bas, unaona huyo mwenye mnasema ati anaweza ku nini kubali umuoe juu uko na do. Huyo basi naweza mpatia jina ni mwizi. Sababu sasa kwa nini namuita hivyo?
Unajua.
Kwa nini namuita hivyo?
Unajua
Okay, sasa ameacha kukua
Ni mwizi na wewe pia ulikuwa unamtaka.
Mimi sikuwa nataka.
malaya, sasa ni mwizi.
Okay, sikia, kwani wewe ndio muoe, kwani wewe hutaki?
Okay, ningekuwa na do, ningekuwa kama sita.
Sikia, wewe unampenda lakini yeye hakupendi. Yeye anapenda do yako lakini wewe unampenda.
Haya, kwa nini majuu saa hii basi wengi hawaoi kuoa officially?
Kwa nini? Tuambie.
Sababu sasa utaoa dem hana do. Unaona? Wewe umefanyia do yako kazi miaka mingi ili ufike kwenye umefika, sawa? Alafu baadaye baadaye huyu mzee mkizaa na yeye tuseme mtoto mmoja ama wawili hivi. Analeta nini? Story na divorce. Sawa, kwa nini? Na mjakosana. Kwa nini? Juu anataka ile pesa yako mgawane.
Anataka kuclaim.
Si ndio? Huyo mtu mbona nisimuite mwizi?
What gold digger?
Mbona nisimuite mwizi?
Ndio maana nimekuambia.
What gold digger?
Hadi jina mwizi si kofiti na yeye. Huyo ni mwizi.
Huyo ni pesa anapenda.
Kwani mwizi ni mtu anachukua kitu forcibly.
Mwizi ni mtu anakuja na wewe, sikia, huyu msee amekuingiza box. Lakini okay, kitu moja Tiger uelewi ni eti huyu dem unapatanga saa zingine wewe uko na do. So wewe unapenda dem fulani. Lakini yeye hakupendi. Lakini sasa anajua uko na do. So kitu ya kwanza atakuwa mwizi aje na wewe ndio unamtaka. Yeye hakupendi, yeye ndio anapenda.
Lakini usikii yeye pia anakutaka sababu uko na do.
Alafu mwizi
Lakini sasa umesikia, yeye ni pesa anapenda, lakini sasa wewe unampenda yeye.
Jua hata kuna kama venye tu venye uko na do, hata kuna kitu yenye ako nayo yenye umefanya mpende.
Yeye si mwizi.
Wewe amekupenda juu uko na do, maybe yeye anakaa mzuri, she's beautiful, wewe umempenda juu ya sura yake ama ako na vitu mzuri.
Eti sura, wewe umeangalia sura ikakunai.
So kuna kitu yenye imekunice kwake.
Ama kuna matako kubwa. Ama matako so wewe hiyo ndio kitu yenyewe imekufurahisha.
Kuna kitu imekunice kwako. Maybe ni pesa sasa hiyo.
Na yeye pia sababu sasa yeye hawezi kuangalia matako, sasa yeye anaangalia uko na nini?
Basi mimi na yeye tunafanya kitu inaitwa basi mimi na yeye tunafanya kitu inaitwa exchange.
Unaget? Ndio.
Na ni
Sikia, wacha nikwambie.
Basi na hii exchange si business, hii exchange ni business.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Si biz, si biz. Unaona hata kwa maisha ya kawaida. Unaona hata kwa maisha ya kawaida.
Kwa nini biashara ni nini hapa?
Hata demu yako kuna chenye ilimfurahisha.
Okay, in reality biashara ni nini?
Unaona wewe kenye uliona kwa demu yako. Sikia.
Biashara ni kuja na hii, nikupea hii unipea hii.
Unaona? Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kuna zile
Tuondoe pesa, tuondoe pesa. Unaona hata demu yako mwenye uko na yeye saa hii.
kuna kitu
Kwa nini kwa do?
Sikia.
Na amekupenda juu hiyo do.
Sasa usikize. Hata demu yako mwenye uko na yeye saa hii anaweza kuwa labda yeye haja yake haikuwa pesa, so wako angalia pesa, lakini kuna kitu tu aliangalia ikamnice.
kwako
Venye tu pia wewe kuna kitu uliangalia
Sasa sisi kwa hii
kwake ikakunice.
ikamnice. Kwa hivyo either way ni vile tu unaona ni kama pesa,
story mwenye ako na do, si ndio?
And the money is part of all that.
ni vile tu sasa wewe unaweka pesa kama ni kitu entitled.
Lakini sikiza saa hii kwa hii story hapa tulikuwa story ya dem mwenye ako na do, jamaa mwenye ako na do anapendwa na dem mwenye hana do. Unaelewa? Wewe ukasema hivi vizuri, si ndio? Mimi mwanaume mwenye niko na do, kuna kenye niliona kwa huyu dem. Huyu dem na yeye ameona do. Si ndio? So sisi mimi na yeye kuna kitu tuna exchange. Si ndio? Okay, what is business?
But ona.
Business ni exchange.
Life is transactional.
Na mimi
Kila kitu kwa maisha.
Unafaa uelewe.
Hata
Si ati kila time.
Yes, kuna exchange.
Acha
na mimi
Wewe unachukua matako yake na yeye anachukua do yako.
acha nikwambie. Acha
clear.
hapana.
nikwambie.
Clearly.
Unachukua matako yake unapeleka wapi?
Okay, sio
Wewe
Acha nikwambie.
sikia, wewe do unaweza mpatia abai kitu. Wewe matako anakupatia unaenda nayo.
in short, in short,
Mbona bado unazidi kumpatia do na bado ako na matako yake?
okay, in short, wewe mwanaume unalipia hiyo matako ama unalipia services zake.
Sura ama ama figa
Hebu sikiza.
Unalipia services,
ama maybe
Hebu sikiza.
unalipia services zake, si ndio?
ama maybe anakutreat.
Hata mwenye uko naye kwa nyumba, hata saa hii kenye unampatia, hata kama si pesa alikuwa anafuata, si bado unamlea, ni kama unalipia.
Eh.
Juu ukipata tu pesa si unampatia.
Either way, si wewe unamlisha, wewe unamlisha, unamlisha kwa nini?
Acha nikwambie, kwa acha nikwambie kila kitu kwa maisha transactional.
So kwa hivi tuseme ni aje? Kwa hivi tuseme ni aje sisi wote tunakaa malaya.
Acha nikwambie, si malaya.
Bwana na
Juu saa hii acha nikwambie kitu moja.
Wewe ndio malaya, wewe ndio malaya wewe.
Unaona problem yako mkono yako kwa nyumba.
Wewe hapo.
Tuseme sina sasa kitu mbaya.
Eh.
Tuseme maybe alikupenda juu venye umeunga, si ndio? Ile siku unaenda kuwa anasema example.
Sasa mimi mtu anasema kuunga
Anasema example.
Ama juu ya demu.
Ama juu ya devu.
Sasa mimi sikuwa na ndevu nikipendana.
Ah, si usikie, ni example.
Ulikuwa na nini?
Ama akupende juu wewe ni mweusi.
Na
Ama alikupenda tu, alipenda sura yako.
Ulikuwa na nini? Ulikuwa na nini? Sema ulikuwa na nini basi?
Sikia.
Sasa nasema aje?
Cheki, maybe ulikuwa alipenda sura yako, si ndio?
Silikuwa tu okay, sikuwa hivi. Eh?
Alisema alipenda sura yako.
Ulikuwa handsome.
Ah, yeah,
Ah, anasema, sasa tunasema dem, maybe alipenda juu ya sura yako. Dem, eh?
Umesema juu ya madma, madma na wakati.
Ah, anasema dem maybe alipenda
Je, tunaongelea demu.
dem, anasema kwa dem.
ama vile dem yako,
Demu yako.
Labda macho, aliona macho yako inakaa poa, mapua.
dem yako ama macho ama kitu yenye tu alipenda.
Tuongelee mambo na ex.
Ah, wewe acha ujinga wewe.
Ama kila siku unaenda uchomeke uso anaweza kuacha juu kenye alipenda yako ishatoka.
Haiko ishamaliza.
Ishaisha.
Venye
Sasa akinipenda juu ya uso, uso inamsaidia na
sasa hiyo ndio ilifanya akupende.
Nikuulize aje wewe Tiger, demu yako ama demu mwenye ama mwenye mko na yeye ama mwenye mshaikuwa na yeye.
Mwenye mko na yeye.
Of course ndio mkatie, kuna ile kitu ilikunice.
Kuna kitu uliona kwake.
Wangu wa kwanza mwenye nilikuwa na siku mkatia. Yeye ndo alinipatia yangu.
Na si kuna kenye aliona kwako, ndio maana hakwenda kukatia mtu mwingine, wewe alikatia.
So aliona nini kwako? Ndio akuapproach. Wewe ndiye alikatia kwa nini?
Haya, nikuulize, alikuforce mpendane?
Wewe specific.
Nilikuwa kijana chipukizi.
Ulikuwa fala. Useme ulikuwa fala, ukubali sababu ulikuwa fala. Ndio.
Hapo umeingia umeona
Haya, mwenye mko na yeye saa hii alikukatia?
pia yeye.
Alikukatia pia?
Huyu sikumbuki tulianzana aje.
Unajua Tiger kitu nimeona Tiger ni mpumbavu.
Lakini kuna
Au ni fala. Au ni fala. Hata mtu kwanza anakatiwa na mademu ni fala.
Eh, ni fala yule fala.
Tuanze hapo. Haya, sasa sikia. Point ni
Ni sawa jakaba, sawa sawa kubwa.
kitu ya kwanza, kama ulikatia demu yako, kuna hiyo tu kitu moja yenye ilikunice ikafanya umkatie.
kwake.
Na sasa yeye ni mademu ngapi unakatianga na wanakutoka? Wengi. So ni kumaanisha huo dem ndio pia kukubali. Kuna hiyo kitu pia ilimnice.
Ake aliona.
Kwa hivyo sasa hiyo ndio exchange. It's not about money. Hiyo kitu yenye ilimnice kwako na yenye wewe ilikunice kwake, sasa hiyo ndio exchange. So the same way sasa anaweza kuwa wewe haukai poa, haukai vizuri, hakuna kitu kinamfurahisha kwake, lakini
Bora
Lakini uko na do.
uko na do. Lakini uko na do. Sasa do ndio sasa hiyo exchange.
unajua kwenye umeingia kwa body sasa.
Exchange.
Tulikuwa kwa demu amekupenda juu kuna do. Si hajapenda juu ya sikiza, mimi sitaki buda, mimi sitaki kuelewa, tunaelewa.
Tunataka uelewe, sikia. Ah, sikia.
Hii story iko hivi, tulikuwa tunaongelea story ya demu amekupenda juu uko na do. Lakini kama ungekuwa na do angekupenda. Sasa unajua nyinyi mnaongelea nini? Body to body.
Okay, sasa ndio nimekuleta kwa okay, dem lazima akuwe na reason.
Si wewe ndio ulisema biashara.
Sikia, okay, point yangu ni dem yoyote, sikia, point yangu ni sikia, point yangu
Of course it is. Kama amekupenda juu ya do, hiyo ni B.
Hapana.
ni mtu yoyote mwenye mnaingia kwa mapenzi na yeye lazima akuwe na reason.
Kulikuwa na transaction.
Lazima akuwe na reason ni kwa nini ameingia kwa mapenzi na wewe. Kwa nini wewe? Na sio wewe mtu mwingine.
Wacha nimuulize.
Kwa nini demu yako anaweza kuwa anakuambia mimi by the way, unaona mimi kama ni fulani, mimi siwezi date fulani.
Kwa nini?
Sababu haoni anything interesting kwa huyo msee.
Wacha niulize Tiger.
Sasa kwako anaweza kuwa hajaona looks yoyote, look yoyote, lakini ameona do.
Wacha niulize.
Uko na do.
Buda nieleweni hapa sawa, mnielewe vizuri sawa.
Wacha niulize.
Hatuongelee story ati napenda mahali majuu ako hivi. Unaelewa? Huyu dem hadi akujui, amekuja tu hivi. Amejua tu kuna do.
Ndio nataka kukuuliza swali.
Sawa, akakupenda.
Naweza?
Unaona? Cheki amekuja hapa hivi amepata kijana very handsome, sawa. Huyo kijana amekaanisha na Ringstar. Ringstar ako na do. Wewe ni handsome, hajakuchagua wewe. Na anaona ni sawa. Mimi huyu jamaa angekuwa kama huyu, ningeruka na huyu.
Unaona? Kwa nini amependa wewe unaona?
Juu priority yake ya kwanza, priority yake ya kwanza ni pesa.
Sababu kuna priority. Priority yake si handsome. Priority yake si handsome.
Priority yake, priority yake sasa ni pesa.
Priority yake ni do. Sasa sikia, hata wewe kwa maisha unakuanga na priorities. Ukiangalia unaweza angalia vitu mbili, unaweza okay, kuna vitu unaangalia unaona hii kitu inakaa poa lakini hii ni durable. Unaget? So priority inakujanga na wewe unataka kitu inakaa poa itaharibika haraka ama kitu durable.
Na that's why nikasema
So sasa yeye hawezi chagulia dem, hawezi sema dem amefanya mistake sababu amechagua pesa over handsome.
haya sikiza. Haya, that's why mimi nikasema huyu wa do naweza muita, naweza sema huyu ni
Priority yake ni pesa.
Hapana, hapana,
busy.
Hapana,
hapana,
Sababu sasa sikiza.
hapana.
hapana, ni priorities tu, ni vile tu yeye. Sasa nikuulize, kuna mtu anabaingi kitu itakaa miaka mob, unaget? Hii kitu inaweza kaa miaka 5 lakini ikaipoa, lakini hii kitu ingine itakaa mwaka moja lakini inakaa
Unajua kwa nini amesema ni busy? Haya, huyu
Hata si ni kama tu chakula. Sasa hivi unaweza uende ununue chakula hata ya dhao na nika kitu dakika ingine utakuwa
sikiza.
ni snack, ni snack.
umekuwa njaa. Ni snack hata ni dhao.
Lakini sikiza hapa, sikiza huyu mwenye amependa mwenye kuna do.
Lakini utakula mandizi na makolini na so ukula kesha.
Wewe shule ulikuwa na shida.
Sikiza, huyu tulia, huyu mwenye amependa mwenye hana do.
Wewe shule ulikuwa na shida sana wewe. Mwalimu wako tunafaa tumuongeze pesa.
Sasa haina noma na shida sana.
Hapa moja.
Haya, haina noma, sikiza, huyu dem mwenye amependa mwenye akona do, lakini okay, amependa huyu mwenye akona do. Lakini angeulizwa between hawa wawili, huyu angekuwa na do, angependa ule mwenye.
Lakini
Sikatai
Lakini sikiza hapa.
nani alimchagulia?
Sasa sikiza, amekuchagua juu ya do. Na bado after kukuchagua juu nini, juu uko na do, atafanya hivi ama anaweza fanya hivi, anaweza bado, unaona kijana mwenye aliachanga pale hivi akakuchagua wewe, anaweza bado mpelekea.
Juu kuna
Juu sasa anampenda genuinely. Unaelewa? Lakini wewe na huyo, lakini huyo kijana angekuwa na do kama wewe hangetoka nje.
Yes. Bas, nikupatie hiji.
juu advantage.
Haya, sasa
Hiyo kama advantage.
Sasa nikasema hivi, ni busy, ni do, ameangalia do.
acha nimuulize swali. Acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali. Uko na do? Sasa wewe uko na do, alafu huyu mwingine anakaa poa, ako na looks eh.
Pana
So huyu dem atakuwa anatoka kwako, ana snitch, anaenda kwa yule mwenye ako na looks.
anaenda kucheat na ule.
Na anamsponsor na do yako bado.
Ndio, yule mwenye ako sababu alikuwa anampenda, sababu alikuwa anampenda genuinely.
Na anamsponsor na do.
Nikuulize, what if sasa aliamua kuchukua mwenye anakaa handsome? Unataka kuniambia hata kuwa bado ana snitch kwa huyu mwenye ako na do?
Akona do.
Atakuwa na snitch bado.
Watakuwa na jinsi sasa mwenye akona do.
Bado atakuwa ana snitch kwa huyu ako na do na anachukua do anakuletea. So either way, zote ni priority.
Nakwambianga, wachane kufikiria sana bro.
So, mimi hii akili ni bado baba unazunguka.
Sasa hapo ndio ungelitoa kwa do kwa sababu ungekuwa ni nini?
Unaona?
Uko kwa bed.
So either way, hizi ni sasa hapo ndipo unaelewa hizi vitu ni priority.
Kila anatoka tu. Lakini huyu mwenye anakaa vizuri, anaenda kuchita mwenye akona do.
Na that's why nikasema hivi, sisi kwa hii dunia sisi wote ni malaya.
Hapana.
Hapana, wewe ndio malaya.
Mimi sio malaya.
Wewe ndio acha kutuweka hapo, wewe ndio malaya.
Jiongelele, jiongelele.
Wewe kwanza unaweza sema nijiongelee wewe.
Si ndio? Si ndio?
Sawa.
Lakini hapo tumekubaliana.
Lakini pesa ni mzuri kuliko kukaa vizuri, juu kukaa vizuri si it's not a must. But money is a must. Lazima mkule, watoto waende shule.
Money is a must.
Sasa hiyo ni lazima ikue. Hata kuende aje lazima ukule, lazima, lakini kukaa vizuri si lazima.
Pesa, yani pesa ukaweka pesa na mtu anakaa poa, uweke tu pesa hapa na mtu anakaa poa hapa.
Watu wote wanachagua pesa.
Wewe ukichukua mtu anakaa poa anaweza kutandika. Sababu sasa wewe unafikiria kaa nongo.
Yes.
Unaget, wewe unafikiria kaa nongo. Wewe ni wale watu wenyewe, wewe ni wale watu wenyewe. Unaona kama yule demu mwenye aliulizwa kwa interview, anaweza ati yeye anaweza penda kudrive gari gani, akasema anaweza taka mwanaume ako na gari na ka. Unaget? Yeye ameulizwa yeye.
Huwezi sema hivyo, hiyo huwezi sema kwa sababu
Okay, ni nakupatia sababu sasa wewe una
na mimi bado niko pale, tulia. Haya, sasa hapa kuna do. Sawa? Hapa kuna do. Na pia for example na sisi wote, sawa? Si kila msee hapa hivi hapa na mama. Si ndio? Hapa kuna do na hapa kuna mama yako.
Mama yako.
Yeah.
Ya mama.
Ndio mama.
Na umesema kila msee akaweza kwa hapa hivi na do, anaweza chagua nini?
Nilikuwa nimeongelelea mama. Unajua wewe unalinganisha, wewe unalinganisha,
Huwezi linganisha. Huwezi linganisha.
Unaenda off topic.
wewe uko na ufala.
Unaenda off topic.
Sisi tunaongelelea mapenzi, wewe unaongelelea mama.
Unaongelelea
Mapenzi ni
Unaweza linganisha mama mzazi na pesa.
Mimi naongelea mapenzi ya mama.
kupata,
Unaweza linganisha, unaweza linganisha.
mapenzi ni mtu ametoka mimi ametoka na huko Western, wewe umetoka Mount Kenya,
Naongelea mapenzi ya mama.
Hauwezi linganisha.
umetoka
Naongelea the same thing, mapenzi.
Hapana, hapana.
hapana, kuna difference ya mapenzi ya mzazi na hii ingine ya mtoto umepatana Nairobi tu hapa juzi.
Huwezi linganisha mapenzi ya mama mzazi. Unaweza kuwa hata na hii pesa na uitumie yote na mama mzazi. So mama huwezi mlinganisha na nini?
Never give up.
Never give up.
Hapo kwa mama hapo hakuna, in fact usiwaiweka do na madha mzazi.
Huwezi. Hiyo huwezi.
Hiyo nayo ni vitu mbili, hata ukiambiwa, ukiwahi ambiwa uchague, hauwezi linganisha.
Kwani utaambiwa na nani?
Ndio nimesema wewe, hata wewe mwenyewe ukaekewa unaweza chagua pesa over mzazi.
Nani ananiwekea? Nani ananiwekea?
Na huwezi pata mzazi mwingine hata kuenda aje.
Wewe unaweza sikia, mimi naambianga watu, mimi nasemanga daily.
Lakini ndio ama wife unaweza pata wengine. Unaweza achana uchukue mwingine, achane uchukue mwingine.
Sikia, mimi daily nasemanga unaweza sikiza,
Mko na pesa mniwekee hapa. Mko na pesa tunaweza chagua nini?
unaweza chagua nini wewe?
Mjinga eh.
Eh? Nasema mko nayo muwekelee, Unajua mjui.
Unaweza chagua nini? Unaweza chagua nini? Ah, sasa ndio nimekuambia.
Na siwezi kuambia
Sikia, mpoa ama mdemu unaweza badilisha, lakini mzazi huwezi badilisha. So ndio maana mzazi hawezi linganisha na dogo, sababu unaweza kupata demu mwingine, lakini kupata mama mwingine haiwezi.
another point.
Haiwezekani hata kuenda aje.
So mama nayo hiyo ni win.
Usifurahie sana, twende.
Sasa sikia, sasa leo wewe uko 0-0. Leo ni 0-0 0.
Ya kwanza niliwaonga bro.
Ya kwanza ulishinda.
Na unajua sasa juu mimi niliwashinda mkiwa wengi. Zangu ni bao 4, nyinyi mko na mbili sahihi.
Bana, haiwezi.
Bana. Hiyo ni ya mchana bro.